Tumalizie kurasa kwa hili. Halmashauri ya wilaya Kisarawe mkoani Pwani imetajwa kuwa miongoni mwa halmashauri zinazokabiliwa na changamoto ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yani njiti, ambapo katika kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi 19 zaidi ya watoto 700 walizaliwa wakiwa katika hali hiyo, huku sababu kubwa zikiwa ni mimba kati ya umri mdogo. Mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Dr. Stanford John amesema hayo katika zoezi la upokeaji wa vifaa tiba vilivyotolewa na mdau wa maendeleo Doris Mollel.
Jumla ya watoto 279 sawa na asilimia 6.3 ya watoto wote waliozaliwa hai walizaliwa kabla ya umri wao. Mwaka 2018 watoto 209 sawa na asilimia 4.3, na mwaka 2019 watoto 370 sawa na asilimia 9.3. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango hiki ni kikubwa, ambapo ni wastani wa mtoto mmoja kila siku anazaliwa ikiwa hajatimiza umri wake. Hata hivyo, hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa kipindi chote tangu inaanzishwa hatujawahi kuwa na huduma kwa watoto wenye hali hii.
Kuna chumba kikubwa kimeshaandaliwa kwa ajili ya huduma hii. Lakini sambamba na hilo, tayari wameanza kuweka mpango wa kutoa mafunzo kwa madaktari ambao watakuwa na uwezo wa kutoa huduma kupitia hii ambalo limechangiwa leo hii, kuwasaidia watoto wote waliozaliwa kabla ya umri.
Akikabidhi vifaa tiba hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 20, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, mkurugenzi wa Doris Mollel Foundation, amesema sababu ya kutoa msaada huo ni kutambua haki ya kuishi alionayo mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati, kwani hata yeye ni miongoni mwa watoto waliozaliwa katika hali hiyo, lakini pia kuunga mkono serikali katika kuboresha sekta ya afya nchini.
Tunaisaidia serikali yetu kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Na katika njia ambazo zitasaidia wasije kabla ya wakati, tuongee na mabinti zetu wasijifungue kabla ya wakati, wasishike mimba mapema. Binafsi nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900. Tumezaliwa mapacha.